Kwa majina, ndugu mtangazaji, naitwa Petro Mawazo Kanoni.
Sawa sawa kabisa. Moja kwa moja bila kupoteza muda twende kwenye mada yetu. Ni madhara gani au athari gani zinazotokana na kuzama chumvini?
Kwanza mtu anatakiwa atambue nini maana ya kuzama chumvini. Kuzama chumvini ni kile kitendo cha mwanamume au mwanamke kuingiza, kutumia mdomo wake kujilizisha kimapenzi. Ndio maana halisi ya kuzama chumvini. Wao wajanja mjini wanasema kunyonya. Nafikiri ndo point ya msingi ambayo leo nakuja kuwafundisha Watanzania na watu ambao wapo nje ya Tanzania wanaotazama Bongoland TV. Labda twende moja kwa moja kwenye mada husika. Kitaalamu tunasema kwamba mdomo huo, mdomo wa binadamu ni mchafu sana kuliko hiyo sehemu yenyewe ya siri. Sijui kama unanielewa hapo Mr. Mtangazaji.
Embu tudadavulie ni kivipi mdomo uwe mchafu kuliko sehemu ambazo panapita uchafu?
Unakuwa mchafu kwa sababu kibiologically tunasema kila kiungo cha binadamu huwa kina microorganisms, yani vimelea ambavyo kitaalamu tunaviita normal floras. Sijui umenielewa kiongozi. Hizo normal floras zinapokuwa sehemu yenyewe zinasababisha binadamu na viungo vyake kuwa imara zaidi, lakini unapovinyonya au unapovitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine unavisababishia vile vimelea kupungua sehemu husika na kusababisha uwepesi wa kupata shida ambazo ni kama vile maradhi na vitu vingine. Sijui kama tuko pamoja. Na ndugu mtangazaji, kama kuna tabia yoyote huwa unaifanya ya kuzama chumvini, utambue kwamba unawahamisha hao normal floras kuwatoa sehemu husika kwenda sehemu nyingine, kitu ambacho ni kosa kubwa sana, na hautakiwi kufanya hivyo kwa sababu wanapopungua ni sawa na umepunguza kinga zako kwenye hiyo sehemu husika na kusababisha matatizo na uwepesi wa kupata maradhi. Bila shaka kwa mtazamaji mwenye akili atakuwa amenielewa nini namaanisha.
Hapo hapo kabla hatujasonga mbele. Je, kimtazamo unawashauri watu waendelee kuzama chumvini au hii tabia sio nzuri waache kabisa?
Kwa upande wangu na washauri waache, kama ni vigumu kuacha wapunguze, lakini baadhi ya wataalamu wengine wanasema ina faida kwa utafiti wao. Kwa utafiti wao ambao haujathibitishwa kitaalamu, kuna baadhi ya wataalamu wanasema inaweza kuzama chumbini kunaweza kukasababisha mtu akawa na akapona maumivu ya kichwa, lakini inasababisha kupunguza msongo wa mawazo. Lakini faida nyingine kwa mtu anayezama chumvini, inatibu pia magonjwa ya moyo. Huo ni utafiti ambao hatuna uhakika nao, lakini inaweza kusababisha, sio njia sahihi ya kutumia kutibu magonjwa.
Dokta, umemaliza kuelezea faida ambazo umesema utafiti wake bado hujakamilika. Sasa twende kwenye madhara.
Na madhara ni makubwa sana kuliko hizi faida ambazo zimeletwa na madaktari ambao hamna udhibitisho ambao umeridhishwa kidaktari na kitaalamu. Madhara makubwa ambayo pia tunayogopa obvious ni maambukizi ya magonjwa makubwa hasa ambayo yanatokana na mwingiliano wa mwanamke na mwanaume. Kwa mfano, mtu anaweza akapata magonjwa mabaya sana ya UTI sugu, magonjwa ya zinaa, gonorrhea, syphilis na mengine yanayofanana hivyo. Lakini pia madhara makubwa ni mtu kukosa confidence wakati wa tendo la ndoa. Namaanisha atakuwa na harufu mbaya sana sehemu za siri, kwa sababu wale normal floras wameshatoka kwa ajili ya kukinga ule uke wake. Sijui kama umenielewa. Kwa mwanamume pia anaweza kuwa na fungus za mdomoni, kwa sababu wale normal floras wa kukinga mdomo wake wamepungua, hivyo wanasababisha uwepesi wa kupata maradhi. Swali jingine labda, ndugu mtangazaji.
Na kwa takwimu au kwa takwimu za haraka haraka ni kwamba hili swala linafanywa na vijana au wazee ambao wanakuja na haya matatizo?
Actually wenye tabia kwa ugunduzi wa haraka na uchunguzi wa haraka inaonyesha vijana ni kiasi kikubwa sana wanazama chumvini. Wazee wapo, ila wazee wanaozama chumvini asilimia kubwa ni wazee wa mjini. Yaani ukiangalia wazee wa kuanzia Dar es Salaam, Pwani, asilimia kubwa wanashiriki sana hicho kitu. Na kama ni wazee labda waliwahi kushiriki katika mambo ya sanaa.
au wamewahi kufanya kazi kwenye vilabs, yani wana experience na kumbi za starehe, kwa wanakuwa na ujanja wao, wanajiita, wanasema ni ujanja, wakiwa na lengo la kutumia vile ule ushahidi wa zile faida za kwamba wanapunguza msongo, wanaongeza yani hivyo, lakini actually sio njia nzuri ya kutibu maradhi hayo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na je, kwa takwimu kubwa ambao wanakuja na magonjwa haya kuja kutibiwa, wengi ni wanaume au wanawake?
Wengi ni wanawake. Wanawake wanakuja kwa sababu wao wanakuja kwa sababu ya kuathirika sehemu zao za siri, lakini vijana wanaokuja wengi wameathirika mdomoni. Sijui kama umenipata.
Nimekupata vizuri. Na kuna wengine wanasema kwamba kuzama chumvini kunasababisha kansa ya koo. Hivi ni kweli?
Yeah, ni true na imethibitishwa kwa mtaalamu mmoja. Kuna msanii mmoja maarufu kule Marekani alipata kansa ya koo na ametibiwa ikashindikana kutibiwa. Kwa sio ugonjwa ambao umewapata watu wengi sana, lakini ukweli upo. Tunaita oropharyngeal kama sijakosea vizuri. Ni ugonjwa ambao unaathiri koo ya mwanadamu kutokana na tendo hilo la kuzama chumvini. Naam. Kwa ni ukweli kabisa ambao umethibitishwa tena kitaalamu na madaktari wamepima, wakaonekana chanzo ni kuzama chumvini.
Na mbali na hayo maradhi, hakuna maradhi mengine ambayo yanaweza yakasababishwa na kuzama chumvini, mfano watu wanaopata pressure, sijui visukari au
Kwenye issue ya sukari haina uhusiano na hiyo kitu. Otherwise mtu apate maradhi makubwa kama HIV, sijui UTI sugu, gono, ashindwe kuyatibu, yawe ni magonjwa ambayo yanajirudia. So yale magonjwa ndio yatampa pressure. So atakuwa na stress na depression kwa sababu ya magonjwa aliyokuwa nayo. Sijui kama umenielewa. Wanashindwa kutambua kwamba kumbe kila kitu kinaweza kikatibika kwa Daktari Kanoni.
Sasa wewe kama dokta unawashauri nini watu ambao wana tabia hizo za kuzama chumvini?
Point ya msingi kwanza, psychologically kwanza wajicontrol, waone hauwezi, sio njia sahihi ya kustarehe, kwamba kuzama chumvini peke yake hakutoshi kukufanya uone umeenjoy sana. Kuna njia nyingi za kuenjoy mpenzi, kuenjoy tendo out na kuzama chumvini. Ila kama mwanamke ni msafi, anajicontrol, mara moja moja sio mbaya. Yeah.
Na je, mfano ni dawa gani wanaweza wakatumia kwa haraka haraka zikaweza kuwasaidia kwa watu ambao wameshaanza hiyo michezo? Mfano kameramani wangu hapa naye anasema kwamba hiyo michezo anafanya sana. Ni dawa gani za haraka haraka ambazo wanaweza wakatumia, au ni kitu gani watumie kujikinga nayo maradhi?
Actually dawa zipo nyingi sana, lakini hatuwezi tukazitaja hivi public kila mtu azifahamu. Kwa mtu anahisi kwamba ana changamoto hiyo, anatupigia simu, tunaonana naye, tutajua jinsi ya kumsaidia, tunaamini atapona.
Sawa sawa. Na ungewatajia namba za simu watazamaji ili waweze kujua labda mtu kama ana madhara hayo au amefanya hivyo vitendo, ili aweze kukujua na kupata vizuri tu.
Okay, namba yangu ya simu ni 0758 30 18 97. Narudia tena 0758 30 18 97. WhatsApp muda wote, Facebook wanatafuta Raji Kano, Instagram Kanoni TZ, TikTok Kanoni 10. Unanipata.
Sawa sawa. Swali la kizushi kwako dokta, kabla hatujafunga kipindi. Wewe ulishawahi kuzama chumvini?
Privacy issue.
Na unawashauri nini watu ambao wanapenda hiki kitu?
Cha kufanya kwanza, kuzama chumvini sio njia salama ya kufanya mapenzi. Kama unamwamini mkeo, mpenzi wako, hakikisha una mtu mmoja tu ambaye unaamini haendi kwingine, ndio unaweza ukamzamia chumvini. Lakini pia awe msafi. Sijui kama umeelewa.
Unaposema usafi ni kwamba usafi wa aje? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaingia bafuni anaoga na sabuni, unamaanisha usafi huo au usafi wa aje?
Anaoga vizuri, anajisafisha, lakini cha kuzingatia pale sabuni isiwe na makemikali. Yaani zile sabuni zenye kemikali pia ndo zinasababisha hawa normal floras ambao tunaamini ni microorganism ambao wanakinga sehemu ya mwili, ambao kila part ya binadamu inakuwa na hiyo sehemu. Kwa wale akitumia zile sabuni ambazo zina kemiko kubwa sana ndo zinajaribu kufanya nini? Kutoa wale normal floras. Kwa waoge tu sabuni ambao ni normal kawaida, ikibidi na maji ya kawaida, ku avoid harufu, kujiweka safi then. Lakini sio tabia ya kila siku ya mwanaume kuzama chumvini.
Na kabla ya kumaliza nisahau kukuuliza kitu kimoja, ni kwamba mtu ambaye amezama chumvini akipata ugonjwa au athari, ni kwamba anaweza huo ugonjwa unaweza ukatibika, au yani ikishatokea ni imetokea tu, yani wewe inabidi usubiri kufa?
Hapana. Kila ugonjwa una tiba yake. Japo hata kama hautakuwa na tiba utakuwa na kinga. Pointi ya msingi mgonjwa mwenyewe aje, tugundue ameathirika sehemu gani, kiasi gani. Atapewa ushauri na atatibiwa. Hakuna na mara nyingi tu kama nilivyoeleza mwanzo kwamba magonjwa yanayotokana na kuzama chumvini, gonjwa ambalo ni gumu kulitibu pale ni HIV. Lakini hizi zingine zote dawa zake zipo, zimeshagundulika. Kwa tunazo, akija mgonjwa tunamuona, tunamchunguza, tunaangalia jinsi gani tunaweza tukamsaidia. Na hapa kwa kanuni kila kitu kinawezekana.
Basi mimi nikushukuru sana dokta kwa muda wako, na mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kutufuatilia. Naomba uendelee kutufuatilia kupitia TV ya Bongoland TV, usisahau kusubscribe.